MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Chaneli ya MB Tiba Ministry, na leo nimekuletea somo ama topic inayozungumzia maziwa asili ya mimea yanakosa vitu gani. Ipo video ambayo nimeelezea sifa za kawaida kabisa, lakini hii video inazungumzia maziwa asili ya mimea yanakosa nini, na kama yanakosa plan B inabidi utumie maziwa ya ng'ombe. Cha kwanza, yanakosa lactose. Lactose ni kimeng'enya muhimu sana ambacho kinapoingia ndani ya mwili kinarahisisha utendaji kazi wa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ambacho kinapatikana kwenye maziwa ya ng'ombe. Lakini cha pili tunasema yanakosa glutamine, ambayo hii glutamine ni protini ya wanga ambayo ni muhimu kabisa katika kujenga au katika kuimarisha kinga ya mwili. Maziwa asili ya mimea hayana. Cha tatu tunasema hayana lehemu, ambayo hii lehemu ni muhimu sana katika kujenga kuta za seli. Kwa hiyo unapotumia maziwa asili ya mimea unakosa lehemu ambao ni muhimu katika kujenga kuta za seli. Cha nne na cha mwisho ni kwamba hayana vitamini B12, ambayo hii vitamini B12 ni muhimu sana katika kuimarisha kiwango cha damu, lakini pia utengenezaji wa DNA ni muhimu sana. Sasa unapotumia maziwa haya ya mimea, jamii ya mimea, asili ya mimea, unakosa vitu kama hivyo. Hii ni chaneli ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara ya kwanza kutazama, basi subscribe na ulike pia, na ubonyeze alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kabisa kuangalia video zinapokuwa uploaded katika channel hii. MB Tiba Ministry, maisha na afya.